Lastborn, safari kiguu na njia, hatimaye Dodoma hii hapa. Mdogo mdogo, karibu naweza kuita robo ya safari mmekwisha kuianza. Tuambie namna ambavyo umeexperience safari yenyewe na matarajio kuelekea kwenye mchezo husika.
Ya, safari imekuwa ni safari ambayo haichoshi kivile, kwa sababu unaona tunafika sehemu, tunashuka, tunacheza kidogo, tunapongezana, tunaelekea kuimaliza, yani tunaimaliza hivyo bila hata kujua. Mimi naambiwa tumefika Kibaigwa, siamini. Naambia mbona tumetoka Morogoro muda huu, kwa sababu ya vibe lilokuwa ndani ya gari. Unajikuta tu maeneo unayamaliza, unaikaribia Rwanda. This time tuko makao makuu ya nchi Dodoma, tumepumzika kidogo, tunapata chakula cha mchana kuendelea na safari. Kwa hiyo ni safari ambaye kuanzia Dar es Salaam mpaka tumefika hapa Dodoma sijapata uchovu wa aina yoyote, kwa sababu tumekuwa kila kituo tukifika sherehe tunasimama tunacheza mziki. Yani haina ile haraka tuseme kwamba tunawahi labda mechi inaanza baadaye. Tumewahi kwenda at a specific time at a right place, tunakuwa tunasogea sehemu mpaka tunafika Rwanda na tutapata muda wa kupumzisha miili yetu. Uchovu wa safari tutaumaliza pale tukiwa tunasubiri kujiandaa na mchezo. Kwa hiyo tunawapongeza logistics walizozipanga watu wa klabu, uongozi umepanga logistics nzuri ambazo imekuwa safari ambayo haichoshi. Tunatoka kwa msafara, lakini unaona kabisa ile michosho ya msafara haipo, tuna enjoy kama hapo unavyoona wengine wanapata nyama, wengine wanapata mbili tatu, wengine wanapata ndizi, wengine wameshuka tu kuenjoy mazingira ya Dodoma. Kama unavyojua Dodoma ni mji ambao umejikusanya, ukigeuka hivi bungeni, ukigeuka hivi airport, ukirudi hivi uwanja wa Jamhuri. Kwa hiyo wako katika kitourism fulani wana enjoy, na kwa kweli tuna enjoy, tunashukuru uongozi wa Yanga umefanya kitu kikubwa sana kutucombine wana Yanga pamoja, kusafiri kama team, jambo zuri sana. Hapo unaona kuna mtu kama Ally Kamwe yuko hapa naye anapata mahitaji, kuna mtu kama Privadinho, kina Lauma wote, kina Frank wapo. Kwa hiyo tunaona kama tunaishi na klabu yetu katika maisha yetu ya kila siku ya kawaida. Kama unaweza kusafiri na viongozi wa timu, ni kitu gani tena unataka wewe kuwa motivated kuisupport timu? Kwa hiyo tunashukuru chini ya uongozi wa Engineer Hersi kuna mambo ambayo tunajivunia sisi mashabiki wa mpira Tanzania.
Hii inaashiria nini kuelekea kwenye mchezo tena muhimu zaidi wa kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya makundi?
Ya, inaashiria vizuri. Nimetoka kuangalia kipindi tunaingia hapa Dodoma, nimeona ile squad ambayo itakuwa itasafiri jioni ya leo kwenda Rwanda. Ni kikosi ambacho labda kimemiss tu Captain Bakari Nondo Mwamnyeto kuanzia mwanzo mpaka mwisho, unakiona kweli hichi kikosi. Na mimi jana nilikuwa bado sija cement ile point kwamba lile shirikisho la takwimu duniani lilivyosema Young Africans ni watatu kwa ubora barani Afrika. Nilikuwa bado na maswali mengi, lakini baada ya kuona ile lineup nasoma majina, hawa ndo wachezaji wetu wa Yanga Afrika. Ndo sasa nikacement ile kauli na zile takwimu zilizokuwa zimetolewa jana kwamba Yanga ni watatu barani Afrika. Kwa hiyo ni jambo la kuvutia, tuna squad ambayo itakumbukwa vizazi na vizazi. Huyu Dickson Job tunayemuongelea na kina Kibwana Shomari, last season ametoka kuweka rekodi katika CAF Confederation. Juzi tu hapo ametoka tena kuweka rekodi nyingine ya kuivusha Stars kwenda Ivory Coast kule katika mashindano ya AFCON 2024. Sasa hizi wanaitafuta tena rekodi nyingine katika CAF Champions League. Kwa hiyo na imani kuanzia wao motivation iliyokuwa ndani, ukiongea nao wanakuambia kaka, tunautaka huu mchezo. Na imani wanaenda kutoa kitu kikubwa, na siku zote tunaamini makosa ya mwisho ndo mwalimu mzuri. The last mistake is the best teacher. Mistakes iliyotokea dhidi ya El Hilal Omdurman ya Sudan last season tunaichukua kama mwalimu kuelekea mchezo wetu wa El Merreikh. Mpinzani ni yule yule, mpinzani ni yule yule kutoka Sudan aliyetutoa katika group stage, tushindwe kuingia katika group stage last season. Sasa hivi tunamtumia mpinzani huyo huyo kufuzu, sio mpinzani dhaifu. Unaposikia mpinzani unacheza naye katika CAF Champions League, ni mpinzani ambaye ameshinda kitu, amemaliza nafasi za juu katika nchi yake, kwa hiyo amekuja kuiwakilisha katika mashindano ya Afrika. Kwa hiyo tunamheshimu, tutaingia kwa kumheshimu, lakini Yanga Afrika pia ni kubwa. Yeye akisikia sisi last season tumecheza final na tumepoteza tu final kwa kikanuni, sio kwa idadi ya magoli, lazima naye aogope. Ni mechi kubwa yenye tension kubwa. El Merreikh anataka mchezo, Yanga Afrika tunataka mchezo. Kwa hiyo pale ndo tutaonyesha ukubwa wetu na kuonyesha Afrika kwamba Yanga ni kubwa, tutaionyesha pale. Na kwa kweli itakuwa ni vigumu sana wanasoka barani Afrika kuamini Yanga tumeshindwa kufuzu katika group stage ya Champions League. Tunaisiment sasa ile kauli tena inayosema kombe la shirikisho barani Afrika ni kombe dhaifu. Kwa sababu gani? Kama tu finalist ambaye last season amecheza finali na amepoteza tu kwa kanuni, kwa sababu na aggregate 2-2 in favor kwa Mwarabu, imekuwaje ameshindwa kwenda katika group stage msimu uliofuata na wachezaji wale wale, ameondoka mtu kama Mayele? Kwa hiyo tutakuwa tunawapa hao wanaongea ongea mianya ya kusema kombe la shirikisho barani Afrika ni jepesi, wakati tunaona timu kama Azam zimesajili vizuri lakini zimeshindwa hata kwenda katika hatua ambazo zinaisogelea makundi. Kwa hiyo lazima tuheshimu na tunataka tuweke hiyo rekodi. Pia tunataka tuaminishe umma kwamba kombe la shirikisho barani Afrika ni kombe ambalo ni kubwa na la thamani. That's why tumetoka kule na tumekuja huku, tumeingia makundi na kuzitafuta rekodi nyingine. Tutapofika kwenye makundi sasa, ile vibe tulikuwa tunalifanya last season katika group stage ya CAF Confederation tunataka ihamie kule katika Champions League.
Just assume ni preliminary round na first round, mashabiki kama hawa wanasafiri wanaenda nchi ya nje kwenda kuiangalia timu yao katika uwanja wa away. Ni jambo kubwa na ni jambo la kuvutia sana. Inshallah panapo majaliwa Yanga tunaenda kufuzu. Lakini anything can happen kwenye football. Result is a part of football. Ikitokea tumefungwa, sio pointi ya sisi kuanza kutukana viongozi. Kwenye mpira lolote latokea, huwezi kujua El Merreikh ataamshwaje siku hiyo. Kwa hiyo acha tuone hiyo siku itapofika, tutaona tumepata nini kabla ya kuja kutamatisha pale Azam Complex Chamazi.
Kila la heri.
Shukrani sana.